Nikukaribishe sana RABAONE, na nitaka nije nikuonyeshe namna ambavyo noodle huwa zinatengenezwa. Kwa wale ambao wafahamu noodle, noodle hizi zinaitwa tambi, ni tambi ambazo zinatengeneza sabuni. Kuna zile ambazo zinakuwa zinauzwa kabisa kwa bei ya jumla jumla, unaweza kuwa unaagiza, na kuna zile ambazo mtu anatengeneza za kwake binafsi. Hizi ambazo nataka nikuonyeshe leo namna zinavyotengenezwa ni za kwetu ambazo tunatengeneza sisi binafsi. Kitu cha kwanza kabisa kwenye noodle ni kutengeneza kwanza huu mfumo wa saponification. Yaani huku kunahitaji utaalamu wa kutosha sana. Kwa hiyo leo sitosimama sana kukuonyesha huku ama kukuambia huku, kwa sababu huku inahitaji utaalamu na maelezo mengi zaidi. Kwanza lazima ujue mashine yako na temperature gani, temperature inayotumika na wewe utatumia temperature gani kutengeneza hizi. Na hapa zinatengenezwa kwamba unaweza ukatengeneza ngumu kabisa, unaweza ukatengeneza za kawaida, inategemeana na aina ya mashine ulionayo. Ndio maana nakwambia nikikaa na wewe huku nitakupoteza. Kwa hiyo tutoke huku twende tuone namna ambavyo huwa tunatengeneza noodle. Okay, tukiwa hapa kwenye mashine unahitaji kupata vitu kadhaa. Kwanza, kitu cha kwanza na muhimu sana unachohitaji kupata ni hii plate hii. Hii plate yenye matundu ya noodle, yaani kupata plate ya noodle, yaani plate ya tambi. Hicho ni kitu cha kwanza na cha msingi sana, lazima ukipate hii plate hii. Ukishapata hiyo plate, basi hapo uko tayari kutengeneza noodle. Mashine itakayotengeneza noodle ni ile ile ploda moja. Kama una ploda, basi hiyo hiyo ploda inakufaa kutengeneza noodle. Ila tu utakachokihitaji ni hii hapa ya noodle. Na bahati nzuri mashine yetu sisi natumia hizi hapa mbili. Kwa hiyo hapa kuna moja ambayo ni ya milimita 8, sawa, na hii hapa ni ya milimita 6, sawa. Kwa hiyo hapa ipo moja kubwa ya milimita 8 na hapa kuna nyingine ya milimita 6. Kwa hiyo zinakuja noodle hapa zinachongwa, zikitoka hapa zinakuja tena zinajazwa hapa tena zinatoka. Kwa hiyo hicho ndo cha msingi ambacho unatakiwa kuwa nacho, ambapo ni hii plate. Kwa hiyo utakachokifanya ni nini? Utakachokifanya, tutaenda kuwasha mashine yetu, tutaifanya mashine yetu irun. Okay? Alafu tunaongeza hapa, hatutoweka nini temperature kubwa, tutaishia tu kwenye temperature ya 10,000 au 10,000 na zaidi. Kwa hiyo ukishaweka malighafi kule, noodle zinaanza kutoka kwa staili hii. Sawa? Hapa noodle zinaanza kutoka. Kwa hiyo kama unavyoona, cha kufanya wewe ni kuongeza tu malighafi tu, na unaona noodle zinavyobubujika kuja chini. Hapo unatenga tu kifaa cha kuziokotea hizo noodle basi. Kwa ni kwa mfumo huu. Sasa kuna baadhi ya mashine ambazo unakuta hapa imewekwa ile nini ya kukata noodle kiotomatic. Sawa, eh? Kuna mfumo huo kwamba unakuta noodle ikizunguka inakata yenyewe bila kutumia nini, bila kufanya kama hivi ninavyofanya mimi. Hizo mashine zipo na hivyo vifaa vipo, unaweza ukataka ukachukua ukafunga kwenye mashine yako, sawa. Lakini sisi tunatumia mfumo huu hapa kwamba tunakata tu hivi. Okay. Ngoja tuongeze malighafi, tuongeze nini kwenye ploda. Okay. Kule unapoongeza huku, wewe kazi yako ni kutoa noodle tu kama hivyo hapo. Na mashine yetu inatembea kwa hadi mwendo wa 5,000. Ni wewe tu ukitaka uweke kwa mwendo gani, lakini sisi tunaweka kwa mwendo huu ili tupate noodle ambazo kidogo, kwa sababu malighafi yetu kidogo ni mbichi mbichi. Kwa hiyo tunapoongeza spidi mashine na yenyewe inachemka, yani temperature inakuwa kubwa, kwa hiyo noodle zinaweza kawa zinatoka yani ni nyepesi sana, yani ni laini sana. Kwa hiyo ndio maana tunaweka mwendo mdogo ili kwamba mashine isiwe na temperature kubwa na tutoe noodle ambazo kidogo zitakuwa hazijaregea sana. Kwa hiyo sasa hii ndio kazi ambayo huwa inafanyika ya noodle. Kwa hapa tunatoa noodle, kisha baadaye Unazianika, yani unaziweka kwenye ubaridi kidogo, zipoe au zikauke, ziwe ngumu, na inategemeana utaziacha zikauke kwa muda gani. Kama unataka kutengeneza sabuni za kuogea, mfano sisi kwa mashine hii tukitaka kutengeneza sabuni ya kuogea ni angalau noodles ziwe angalau hata na wiki moja zimewekwa chini tu zinakauka, au la utengeneze kule kwenye mfumo wa saponification system kule, utengeneze ngumu haswa, ziwe ngumu ili zitakapokuja kupita hapa kwenye noodle zitoke ni ngumu, zisiwe laini kama hizi, zitoke ni ngumu, zisiwe laini kama hizi. Kwa unaweza ukafanya hivyo. Baada ya hapo ndo unafanyeje? Ndo unaanza sasa kutengeneza unachotaka kukitengeneza, kama ni sabuni za kuogea. Lakini hizi zingine za kawaida unaweza ukaacha siku 3, siku 2 na ukanini. Ila naongelea hivi kwa sababu ya mashine tulionayo sisi. Kwa sababu gani nimesema hivi? Kuna hizi plate hizi, kwa wenzetu wengine unakuta hizi plate anazo kama saizi 3 au 4 hadi 5. Kwa sababu mfano hivi zimeshatoka za namna hii, ataziacha kidogo zikauke vizuri, au kama zimekauka moja kwa moja, atakachokifanya yeye ni kwamba atabadilisha hii plate, anaweka plate ndogo zaidi ya hii, tena anazikunja ili zikauke zaidi. Sawa? Kwa hiyo anakuwa anafanya hiyo kazi hivyo mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini sisi hatufanyi hivyo kwa sababu tunajivunia nini? Tuna mashine ile pale ile. Hii hapa. Tuna mashine hii hapa ya C roll mill. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kuzipitisha mara mbili mbili, hapana. Zikishapita hapa noodles zikikauka, unakuja unaiweka pale kwenye mashine pale. Ile mashine inafanya shughuli yake, inakata kila kitu vizuri bila shida yoyote. Sawa? Kwa hiyo ndo maana sisi hatuna size nyingi nyingi. Tuna size hii hapa niliyokuambia iko hapa ya milimita 8, na tuna size hii hapa ya milimita 6. Zikishatoka hapa kwenye milimita 6 ni moja kwa moja kuweka kwenye 3 roll miller, na kutoka pale unatoa sabuni. Kwa hiyo ndo hivyo ambavyo huwa inatengenezwa noodle. Lakini kikubwa zaidi kwenye noodle ni pale kwenye system ya saponification, pale ndo kuna kazi yote niseme, au pale ndo kuna uinjinia wote wa kutengeneza sabuni. Kwa sababu ukikosea pale, kuna baadhi ya sabuni, ukikosea pale mashine kwenye nini, yani hizi hapa hazipiti kwenye mashine, hazipiti kabisa sana, zinatoka ni uji tu, yani uji zinatoka kama uji unavyojua wewe uji, tena uji mzito kabisa. Kwa sababu gani? Pale kwenye ile system pale kuna vitu havikukaa sawa. Kwa hiyo pale kama havikukaa sawa, I say huwezi kupata noodle na huwezi kupata sabuni. Kwa hiyo ni hivyo. Nataka nije nikuonyeshe ambavyo huwa vinatengenezwa noodle. Kwa hiyo ni hivyo. Baada ya hapo noodle zetu huwa tunazianika kwa staili kama hii hapa. Unakuta lazima zianikwe hivi, ziwekwe makundi makundi, yani zisambazwe sehemu yenye hewa, hewa ipite ili zikauke vizuri, alafu baadaye unatoa mzigo wa sabuni kama huu hapa. Okay, nadhani unaona yeah.